Kwingineko, wafanya biashara wa soko la Taveta katika kaunti ya Taita Taveta wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuzuka mapema leo asubuhi, huku chanzo chake kikiwa bado hakijulikani. Wafanyabiashara hao wamelalamikia ukosefu wa zimamoto katika kaunti ya Taita Taveta, hivyo kusababisha kuingia hasara kubwa, kama anavyoeleza mwenzangu Hezron Kimari kutoka soko la Taveta.
Naam, shukrani sana. Kwa hivi sasa niko katika soko la Taveta katika kaunti ya Taita Taveta, na kama unavyoona nyuma yangu wananchi wanaonekana wakihangaika kuzima moto ambao wanasema kuamkia hii leo mnamo mida saa 8 usiku ndio moto huu umezuka. Na hivi sasa nataka kuungana na baadhi ya wale ambao ni wafanya biashara maeneo haya, watueleze pengine wameingia hasara kiasi gani na pengine ilikuwaje moto huu ukazuka.
Naitwa Richard Achi Karambasi, na moto ulianza mwendo wa saa 9 za usiku, na nilifika moto ulikuwa ni mkubwa sababu maeneo haya yalikuwa na mitungi mingi ya gasi sana, na hapo ndipo tulijaribu kuokoa, lakini haikuwezekana. Mali mingi ile iliokolewa, nyingine iliibiwa, na mali iliteketea hapa nafikiri ni kama milioni 11. Biashara yangu ni ya duka, nafanya wholesale, na nilikuwa na kama mafuta ilikuwa mitungi zaidi ya 300. Kwa kuna sukari, mchele ilikuwa kama 200 na sukari zilikuwa kama 80. Yaani ilikuwa mali mingi, sema ni mali ya aina mingi, sema kama product zaidi ya 50, ya zaidi ya 100, product tofauti zaidi ya 100. Yaani aina tofauti tofauti.
Mimi ni mkazi wa Taveta, pia naongoza vijana katika vijiji. Tumekasirika sana kama wakazi na vijana, soko letu kuungua siku ya leo. Cha kushangaza, taoni hii hakuna maji hata kidogo. Matajiri ndio wametusaidia, akiwemo Dhumbi ndio ameleta tinga hapa ikaokoa mali ya wakazi wa Taveta. Governor na wale ma MCAs wako kule juu, tafadhali muangalie wananchi wa Taveta na wanaumia, na wao ndio waliopigia kura. Na shangaa leo mshauri wa governor anafika hapa Taveta na kuweka mkutano ndogo ndogo kwa vijiwe ya kwamba anataka kununua pipe mita 50, mita 50 tazima soko la juu, mita 50 tafika Njukini.
Mi ni mmojawapo wao wahanga waliochomekewa hapa Taveta Town. Nilikuwa nafanya biashara ya mattress, sijaokoa hata kitu kimoja. Governor, rais, mahali uliko, kama unatusikia, sisi kama wanawake wa Taveta na wafanyabiashara wote, kilio chetu ukisikie, utupatie hata angalau kakianzio tu, maana hapa ndo kula kwetu. Korona haijatuua, lakini sasa tutauliwa na njaa, maana hakuna kitu tuko nacho kabisa. Tunaanza upya na hakuna kianzio tunacho. Moto ulianzia saa 9:30 kwa zile taarifa ambazo nilipigiwa nikiwa nyumbani, lakini kufika ukawa tayari Na gari ya zimamoto hakuna.
Na gari ya mazimamoto hakuna.
Masaa 3 tumekaa hapa. Angalau kama tungekuwa na gari ya zimamoto tungeokoa hata kitu.
Na kutokana na hii janga ya moto ambayo imetokea leo asubuhi sana saa 10 hivi, na imechukua muda mpaka saa hii, na kujatokea wazima moto wowote na kujatokea watu wowote wakuja kusaidia kuzima. Kwa hivyo vinyozi vimechomeka, kazi yangu yote imepotea. So nimebaki tu nikiwa katika hali ya utatanishi sana. Naomba serikali tusaidie sana katika hali ya vijana, hasa katika sehemu ya aongee na governor aachie vinyozi vifunguliwe na saluni zifunguliwe, na hasa tusaidie katika sehemu ya barakoa, maana pia barakoa zimesumbua vijana wa bodaboda.
Hali kama hii imekuwa ikijitokeza Taveta kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiona soko ikichomwa. Soko si mara ya kwanza Taveta soko kuchomeka. Imekuwa ni jambo la kawaida na wafanyabiashara wanaenda hasara kubwa. Unakuta kwamba wakati soko inapochomeka namna hii, unakuta wale wafanyabiashara wanaenda hasara kubwa, na hiyo ni kitendo ambacho si cha kawaida. Hao wafanyabiashara ndio wanaotoa ushuru katika kaunti. Wanatakikana waweze kupewa ulinzi wa mali yao, kwa sababu katika hali kama hii unakuta kila wakati unasikia soko imechomwa, soko imechomwa. Tunaona ni kama kitendo kinachopangwa, kwa sababu huwezi kutarajia usiku wa manane watu wamelala ndio nasikia eti soko imechomwa. Hii ni kama ni kitu ambacho kinakaa, watu wanakaa mahali wanapanga.
Kwa majina naitwa Mary Wanjiku. Mimi ni mmoja wa wenye wameumia. Nilikuwa na duka ya simu Lakini kila saa ni si kitu ya kwanza kutokea Taveta. Moto imekuwa ikitokea kila saa, leseni tunalipa, serikali tunaipa haki yao, lakini hawatupi nini haki yetu. Wangekuwa wameangalia watupe zima moto. Kila siku moto unatokea Taveta, wananchi wanarudi chini, unang'ang'ana juu chini, unarudi chini, lakini serikali imetuleti down huku Taveta. Tunaumia sana Taveta, tunang'ang'ana haki yao tunawapa, hatupati chochote. Moto ndio ilitokea toka saa 9, nilipigiwa simu saa 9, nimekuja miguu mpaka kazini, hakuna chochote nimeokoa hata kitu yote kazini. Vijana wameng'ang'ana, wamejaribu, hakuna maji, hamna lolote, hamna mchanga mtu anaweza piga nayo. Imekuwa hivyo na duka imeisha hivyo, kila kitu imeteketea. Ni wengi sana hapo wameumia. Corona ndio hii, hamna kitu ya kula, unakuja unatafuta kidogo yenye umepata unakula, na imesha imekuwa hivyo jameni. Ikiweza atatusaidia penye wataweza, naomba atusaidie jameni.
Shukran sana. Kama tulivyosikia, hayo ni baadhi ya maoni ya wale ambao ni wafanya biashara katika soko hili la Taveta katika kaunti hii ya Taita Taveta, na wenyewe wanaeleza kwamba wameingia hasara kubwa kufuatia moto huu ambao umechoma tangu saa 8 asubuhi ya leo, na lalama zao kwa serikali ya kaunti ni kwamba tu wahakikishe kwamba zima moto ama ile kitengo cha kuzima moto kinaonekana kinafanya kazi. Wenyewe wanasema ni mara kwa mara moto huu umekuwa ukitokea, lakini hakujaonekana suluhisho. Nikiripotia KTN.